Ndugu yangu, nina habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti. Habari hizi sio ngeni kwenye masikio yako. Yawezekana ni mara ya kwanza kuzisikia, yawezekana umekuwa ukizisikia hizi habari za ufalme wa Mungu aliye hai. Watu wengi mnahitaji baraka, mafanikio, miujiza, maisha bora, ndoa njema, mume mwema, mke mwema, watoto wazuri, wenye busara, watiifu, wapole, wanyenyekevu. Lakini hayo yote yanapatikana kwa mmoja ambaye ni Kristo Yesu. Leo hii tukiwahubiria habari ya huyo Yesu, inakuwa ni ngumu kumwelewa na kumpokea. Lakini tukihubiri kwa habari ya kama hayo ambayo nimeyatangulia kuyasema, kwa habari ya mafanikio, kupokea majumba, magari, mke mwema, ndoa nzuri, watoto wazuri, hayo ndiyo yanapata nafasi kwenye akili zenu. Lakini muelewe kwamba kama usipomtaka mwenye vitu huyo akae ndani yako, elewa hivyo vitu unavyovitamani hata kama vikafanikiwa kuja kwako havitaweza kudumu, kwa sababu hamtaki mwenye hivyo vitu, bali mnahitaji hivyo vitu. Mwenye kukumilikisha hayo yote ni Yesu peke yake. Na ili Yesu akumilikishe hayo, kuna taratibu, kuna kanuni, kuna sheria. Mungu hammilikishi mtu tu mafanikio, hampatii mtu tu baraka kiolelaolela kama tunavyorahisisha. Mungu anampa mtu baraka kwa kanuni na taratibu na sheria na masharti. Mungu naye ana masharti. Sharti mojawapo, uache dhambi, utembee katika kanuni za Mungu, ndipo Mungu akubariki. Mungu hawezi kubariki mwenye dhambi hata siku moja. Najua utakuwa unashtuka, utasema sasa huyu kijana naye anaongea nini? Mbona sasa kuna wenye dhambi anabarikiwa, si ni sawa? Elewa, baraka za mtu anayebarikiwa akiwa si wa haki mbele za Mungu, hizo baraka hazidumu. Baraka za mwenye haki ndio zinadumu. Na lengo langu ni nini? Lengo langu ni kukuaminisha kwamba Yesu ambaye tunayemzungumza na kumhubiri kila itwapo leo anainua na kubariki, lakini kwa taratibu na kanuni maalum. Hivyo ukitaka baraka za kudumu,